فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Muulizaji anasema mke na mume wameachana na Allah subhanahu wa ta'ala akawajalia mtoto. Mtoto yule ameshaachishwa kunyonya kisha pindukia miaka 2. Je, baba mtoto ana haki ya kumchukua mtoto yule au mpaka afikie miaka 7? Na je, hii miaka 7 imewekwa na Allah subhanahu wa ta'ala ama imeamrishwa na Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam? Jawabu, wenye ilmu wamewafikiana kwamba watoto wanapokuwa wadogo baada ya kuachana wazazi wao, mwenye haki zaidi ya kuwalea watoto hao ni mama yao, maadamu hajaolewa na mume mwingine, kutokana na hadithi iliyosimuliwa na Bwana Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma kwamba mwanamke mmoja alimshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia kwamba mtoto wake ambaye kambeba tumboni mwake akamnyonyesha kutoka ziwa lake akamlea, baba yake anataka kumnyang'anya baada ya kumwacha. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, anti ahaqu bihi ma lam tankihi, au katika riwaya anti ahaqu biwaladiki ma lam tankihi, wewe una haki zaidi naye maadamu hujaolewa na mume mwingine, au wewe una haki zaidi ya mwanao maadamu hujaolewa na mume mwingine. Hadithi ambayo imepokewa na Abu Daud na wengineo. Lakini maulama wakakhtilafiana kuhusiana haki hii itaendelea mpaka lini kwa mama. Inajulikana kwamba malezi ya watoto yanamalizika, kwa maana kusudia kushughulikiwa na kulelewa na kutunzwa wanapokuwa wadogo kunamalizika bila shaka wakati watoto wanabaleghe. Wakishabaleghe inakuwa tena hakuna tena hadhana au hayo malezi ambayo yanajulikana kwa jina hadhana. Lakini ikiwa kabla ya hapo na mama bado hajaolewa, haki hii itaendelea mpaka wabaleghe watoto, kimalizike kipindi cha malezi, au kabla ya hapo. Katika madhhabi ya Kishafi na Kihambali wanasema hadhanatul um, yani ulezi wa mama kwa watoto wadogo unamalizika wakati wanapofikia umri wa kuweza kujua jema na baya, umri wa miaka 7 kama ulivyokadiriwa katika madhhabi ya Kihambali, na katika madhhabi ya Kishafi wanasema au miaka 8. Kwa hivyo katika umri huo inakuwa tena haki ya mama ya kuwalea watoto hao imekwisha, ila watoto wanakhiarishwa kama watabaki na mama yao au watakwenda kwa baba yao, ikiwa mwanamume au mwanamke, kwa madhhabi ya Kishafi. Lakini katika madhhabi ya Kihambali mwanamume ndiye ambaye anakhiarishwa akifikia umri huo, ama mwanamke hana budi ahamie katika ulezi wa baba yake akifikia umri huo. Katika madhhabi ya Kimaliki, ulezi wa mama au haki ya mama ya kuwalea watoto wake wadogo inaendelea mpaka mwanamume anapobaleghe, yani mtoto wa kiume anapobaleghe, kwa maana mpaka mwisho wa umri wa hadhana au umri wa kulelewa, na kwa mwanamke mpaka aolewe na achukuliwe na mumewe. Ama katika madhhabu ya Kihanafi wao wanasema mtoto wa kike atabaki kwa mama yake mpaka kubaleghe, maadamu mama yake hakuolewa. Ama mtoto wa kiume akishajitosheleza kwa mahitajio yake na wanakusudia ikiwa anaweza kula mwenyewe, anaweza kwenda chooni mwenyewe, akajinadhifisha mwenyewe, akaoga mwenyewe, na yale mambo ambayo kwa kawaida huwa anasaidiwa mtoto yote anayafanya mwenyewe, basi kishajitosheleza. Kwa hivyo hata kama hakufikia ni umri wa miaka 7 au 8, yeye anakuwa tayari anaweza kuondoka kwa mama yake akaenda kwa baba yake. Kwa hiyo kwa madhehebu ya Kihanafi, mtoto wa kike ndio anabaki kwa mama yake mpaka abalighi, lakini wa kiume akishajitosheleza anaweza kuondoka. Katika madhehebu ya Kibadhi, Mufti mkuu wa Oman Samahat Sheikhina Al-Allama Al-Khalili hafidhahullah wara'ah, alipoulizwa swala hili anasema pamoja na kuwa mama ana haki ya watoto wake wadogo maadamu hajaolewa, lakini iangaliwe vile vile maslaha ya watoto wanapokuwa washakuwa wakubwa, wanahitajia kuelimishwa na mambo mengineyo, basi maslaha yao ndiyo yachungwe, ikiwa mtoto wa kiume au mtoto wa kike. Ikiwa watakhitalifiana baina ya baba na mama, yani ikiwa wazazi wao watatofautiana, basi qadhi wa mahkama ataangalia maslahi ya watoto. Je, wakae kwa baba yao ndo pana maslaha zaidi, au wabaki kukaa kwa mama yao madam bado hawajabalighi? Na anasema hakuna kwa kweli dalili katika sunna inayoonyesha kwamba haki ya mama ya kuwalea watoto wake wadogo imewekewa wakati maalumu kabla ya kubalighi watoto hao. Makadirio yaliyotajwa anasema ni ijtihadi tu za maulama walioweka miaka hiyo 7, lakini hakuna dalili katika sunna inayoainisha kwamba mwisho ni muda wa miaka 7 au miaka 8. Kwa hivyo anasema kufuata kinachoonyeshwa na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni aula, nayo ni kwamba mama anakuwa na haki maadamu hajaolewa na mume mwingine kuwabakisha watoto kwake. Lakini bila shaka anasema yaangaliwe maslaha ya watoto, ikiwa pana maslaha yanahusiana mfano na kuelimishwa na kulelewa vizuri. Ikiwa mama hawezi kuwachunga na kuwalea vizuri, basi wanaweza wakahamishwa kuchukuliwa na baba yao. Vile vile kwa upande wa mtoto wa kike anasema inapendelewa zaidi abaki kwa mama yake mpaka wakati wa kubaleghe au hata mpaka wakati wa kuolewa, ikiwa bado mama yake huyu hajaolewa na mume mwingine, kwa sababu mama ndio anaweza zaidi kumfundisha binti yake hukumu zinazohusiana na kuoga janaba, kuoga hedhi na hukumu za hedhi na mfano wa hayo kuliko baba mtu. Kwa hivyo yeye anaweza kubaki kwa mama yake kwa ajili ya maslaha yake yeye yanaambatana na kuelimishwa mambo haya ambayo mama anakuwa na uwezo wa kumwelimisha zaidi kuliko baba yake. Pamoja na hayo, inapasa isisitizwe kwamba kuwaachiwa watoto kwa mama yao kwa ajili ya kulelewa wakati wadogo hakuna maana kwamba baba ndio hana tena jukumu na watoto wale. Kwa kweli linalosikitisha wengi katika watu baada ya kuwaacha wake zao na watoto, basi wanawatupia watoto, sio wanawaacha kwao kulelewa, lakini wanawatupia, kwa maana yeye hana tena linalomshughulisha kuhusiana na watoto wale, hawapi matumizi wala hawaulizi kheri wala shari, wakati kwa kweli jukumu la kutoa matumizi ya watoto wale bado linambakilia baba, hata ikiwa watoto wale wako kwa mama yao wanalelewa kwa sababu ni wadogo, yeye ndio anapaswa awape matumizi, mahitaji yao yote katika chakula, kivazi na mengineyo. Bali hapa yani Oman, yani haki hii ya watoto inachungwa kiasi ya kwamba hata yani mume analazimishwa kama mke hana pahali pa kukaa na watoto wake kuwalea na hakutaka kumbakisha nyumbani kwake, basi analazimishwa amkodie pahala akae na watoto wake na ampatie matumizi ya watoto wale mpaka kipindi cha kulelewa kiwe kimemalizika. Kwa hivyo hii haki lazima isisitizwe kwamba watoto wanapobaki kwa mama yao, jukumu la matumizi yao bado liko kwa baba yao. Mtoto wa kiume mpaka atapobaleghe, kwa sababu akishabaleghe inakuwa wakati wa kulelewa umekwisha, Ana haki ya kukaa na baba yake au mama yake au hata kukaa peke yake mwenyewe akiwa anaweza kujitegemea. Na ama mtoto wa kike basi mpaka aolewe, vinginevyo bado anamlazimu baba yake kumpa matumizi na mahitaji yake ikiwa yuko kwake au kwa mama yake. Maadamu bado hajaolewa, basi yeye baba ndo analazimika kumpatia matumizi binti yake hata ikiwa yuko kwa mama yake. Kwa hivyo hili linapasa lieleweke. Na tukirejea katika suala, kwa hiyo huyu mtoto ambaye ndio kwanza ameachishwa kunyonya, ameshapindukia miaka 2, kwa rai za madhehebu zote mama yake ndio mwenye haki zaidi ya kumlea. Ama akifikia umri wa miaka 7, ndio kama tulivyosema katika madhehebu ya Kishafi na Kihambali, anaweza kukhiyarishwa ikiwa mtoto wa kiume au wa kike, baina kubaki kwa mama yake au kwa baba yake katika madhehebu ya Kishafi. Ama katika madhehebu ya Kihambali mtoto wa kiume ndiye ambaye anakhiarishwa, wa kike hana budi amfuate baba yake katika umri huo. Ama katika madhehebu ya Kimaliki na Kishafi na kama tulivyosema ni katika madhehebu ya Kibadhi, mufti wetu Omani anasema kwamba watabaki yani kwa mama yake kwa sababu yeye watabaki kwa mama yao, yeye ndo mwenye haki zaidi mpaka kipindi cha kulelewa kimalizike, na kinamalizika kwa kubaleghe mtoto wa kiume na wa kike vile vile katika madhehebu ya Kihambali pamoja na madhehebu ya Kibadhi. Ama katika madhehebu ya Kihanafi wanasema mtoto wa kike akibaleghe ndo inamalizika malezi yake, lakini wa kiume anapokuwa ameshajitosheleza kwa mahitajio yake mwenyewe, basi anaweza kuondoka kwa mama yake. Lakini kama tulivyosema katika rai ya mufti wetu mkuu wa Oman Sheikh Al-Khalili hafidhahullahu raa, anasema iangaliwe maslahi ya mtoto anapokuwa kabla ya kubaleghe, kuhusiana na yanayohitajika katika kufundishwa na kuelimishwa. Ikiwa baba ndio ana uwezo zaidi wa kumwelimisha, basi yeye ndio atachukua jukumu hilo, na ikiwa mama ndio mwenye kuweza zaidi kumfundisha mtoto wake, kwa sababu wakati mwingine mama anaweza kuwa ni mlezi bora kuliko baba na anaweza kumfundisha mtoto wake yale yote ambayo anahitajika ayajue katika dini na katika maisha yake, basi anaweza hata akachukua yeye jukumu hilo. Na ikiwa pana tofauti baina ya wazazi wawili, kadhi au mahakama ndiyo itakayoamua kwa kuchunga vile vile maslaha ya watoto. Wallahu a'lam.